Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Global Exclusive. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh kabisa.
Yani, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Za tangu mwaka jana.
Namshukuru Mungu niko vizuri.
Okay. Ni muda mrefu sana tujaonana tangu mwaka jana. Leo hii tunafika sehemu yako ya kazi. Ni kitu kizuri. Watu walikuwa wanashangaa sana Pretty Kind anatoa wapi pesa kuendesha maisha hapa mjini, kulipa mapango na vitu kama hivyo. Kwanza nikupe hongera na natamani pia kufahamu kwamba hii ndoto yako ya kuwa na sehemu yako ya biashara imeanza lini hasa?
Yaani kwanza nilikuwa na siku nyingi sana, hata kabla siingie kwenye sanaa, nasema nilikuwa na ile roho ya uoga. Yaani kwamba nitaanzaje, nitafanyaje. Yaani nilikuwa na, yaani nikifikiria kwanza naona kama vile ni kitu kigumu sana, lakini namshukuru Mungu mwaka huu nimeweza kufanya. Yeah.
Okay. Umeanza lini? Na kwa sababu duka tunaona liko fresh limejaa, hivi vitu ulianza kuvitunza kwanza au mzigo ulikuwa unaingia kidogo kidogo?
Hapana, nilianza, nimefungua rasmi hapa Jumatatu juzi. Maana kwamba nilivyofanya marekebisho ya nini ya hii sehemu, nimeagiza mzigo, nikaweka mzigo. Na maana kwamba nimeanza yaani mara moja siku ya Jumatatu nimefungua, yeah.
Okay. Kuna story ambazo zinaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Pretty Kind pengine kapata bwana, kamfungulia duka, Pretty Kind hivi, yani vitu ni vingi kwa kweli. Ndio maana hata tunaona sasa hivi biashara yako iko hivi. Kuna ukweli wowote katika hilo ambalo au katika hayo ambayo yanazungumzwa?
Hapana, mtu lazima aongee, sisi binadamu lazima mtu aongee, lakini ukweli kwamba ni mimi mwenyewe. Kwanza kwa dini ya Kristo, sikusema kwamba na Bwana, kwa sababu Mungu anajua kwamba tu ni ndoa ambayo imehalalishwa, lakini sema mimi tena Bwana, yaani ni dhambi mbele za Mungu.
Pretty Kind haupo kwenye mahusiano?
Yes. Yeah, ni dhambi kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba yaani ni ujua kuwa kuna mahusiano kabla ya ndoa ni kuzini. Na sasa hivi wanaume wengi hawezi kukubali uende kama mahusiano pasipo kuzini. So ni afadhali, yaani nimeamua mimi binafsi kwanza kwa sababu nimepitia mengi, nimeona mengi, hakuna nisichokijua. Nikaona kwa nini niendelee na haya mambo? Nimeamua kukaa kwanza peni. Nifuate kwanza kusudi la Mungu mpaka pale Mungu atakaponipatia yule ambaye ni sahihi wa kwangu. Yeah.
Kwa hamna mkono wa mtu hapa.
Hapana.
Hamna mkopo wote uliokanyaga.
Mimi mwenyewe tu.
Wow, hongera sana.
Asante sana.
Pretty Kind, mara ya mwisho mimi na wewe tunaonana, tulikuwa tunalazimishana sana kwenda kanisani. Nataka kujua mpaka sasa hivi. Nataka kufahamu mpaka wakati huu misingi yako ya kiimani iko vipi?
Namshukuru Mungu kwa sasa hivi. Yaani kiukweli kitu ambacho kina increase kwenye maisha yangu upande wa kiroho ni vita za kiroho, kwa sababu unapookoka, unapoanza kumtafuta Mungu, maana kwamba umeanzisha vita. Labda nilipokuwa naishi maisha ya kizamani, nilikuwa sina vita aina yoyote. Toka nimekuwa, yaani nimeokoka, kuna ile battle za kiroho, na maana kila siku inaongezeka. Labda kama ilikuwa ndogo inakuwa zaidi, kwa sababu kadri zidi Mungu anapozidi kunifungua, ndivyo maadui wanavyozidi kuibuka, kwa sababu shetani yeye hapendi kwamba kumrudia Mungu, kwa sababu kusudi la Mungu ni sisi kuishi maisha matakatifu. Na shetani yeye hapendi kile kitu, umeelewa? Kwa maana kitu ambacho napitia tu ni bado za kiroho, na namshukuru Mungu pia kwa sababu nazidi kumuona Mungu katika maisha yangu, anazidi kunipandisha level kila siku, maisha yangu yanazidi kubadilika.
Okay.
Yeah.
Taarifa za kwamba sehemu ambayo unaabudu kwa sasa hivi mchungaji wako ana imani, yani imani yake inahusishwa zaidi na uganga, ziko vipi? Kutokana na taarifa za kwamba anavunja nazi katika kufanya maombezi na vitu kama hivyo.
Mimi naomba niliongelee hili swala vizuri sana. Mimi napenda kuwa mkweli kwa sababu na hofu ya Mungu. Nilipoenda kwenye lile kanisa nilikuwa na mapepo. Sitaki kusema, yaani nilikuwa nimewekewa vitu vibaya. Nilikuwa nikikata. Mimi napenda kusoma Biblia. Ilifika kipindi nikawa siwezi kusoma Biblia. Kwa sababu Roho wa Mungu anapenda usome neno la Mungu. Kama unashindwa kusoma la Mungu, maana hiyo ni yaani sio nini? Sio Mungu. Yaani nilikuwa siwezi kusoma la, yaani nikisoma hivi naanguka. Na pale nilipoenda mimi siku ya kwanza, alipofesa, alinitolea nabii. Akaniombea pia, aliponiombea. Ile situation ambayo nilikuwa naipitia, unajua kufunguliwa ni process. Unaona, sasa hivi na almost nakaribia mwaka kwenye hilo kanisa.
Okay.
Yeah, nimeenda kama akanipa kufunga siku 21. 21 nisome neno la Mungu. Siku ambayo kuvunja nazi wala sijui nini. Hivyo tu ni watu wanaongea. Ni kitu ambacho kinafanyika hapa. Unajua kuna maombi katika ulimwengu, yaani kuna maombi, labda kuna maombi, labda tuseme kwamba kuna maombi labda kutumia mafuta. Mafuta hapo kwenye Biblia, lakini usiabudu mafuta.
Umeelewa kwamba haya ni mafuta. Mwanadamu sisi tunakosa maarifa. Mungu anasema, yaani mtu anataka kuabudu mafuta, asimwabudu Mungu. Anataka kumwabudu mtumishi wa Mungu, asimwabudu Mungu. Tunakosea. Unaona? Nazi, okay, nasikia alisha kuvunja kwenye mkesha. Umeelewa hii? Neno la Mungu linasema wakati mwingine. Unajua neno la Mungu, Roho Mtakatifu anaweza kukufunulia ufunuo tofauti. Unaona? Kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho Roho Mtakatifu anaweza kukuambia labda kitu ambacho anakuambia labda fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Yule ni Mungu anazungumza na wewe. Unaona? Na maana anapokuambia fanya hivyo, unapofanya vile, sio kwamba labda ni uganga, hapana. Ni mambo ya uganga, unasoma neno la Mungu kweli? Maana tunasoma Biblia, tunaomba. Yaani kiukweli sitaki kumsifia au kufanya nini, na mimi naongelea kwa hali ambayo mimi nilivyoona. Au wanaosema tu, lakini sometimes ni shutuma. Unaona, kwa sababu hakuna kitu ambacho mtu atapenda ukiwa unafanya jambo. Yaani sio uganga, sio nini. Ni mambo ambayo kwa sababu anasikiliza sauti ya Mungu. Mimi binafsi Pretty Kind nasema ule ukweli. Nimetoka kulikotoka lakini nimefunguliwa. Yaani nisingekuwa hapa nilipokuwa. Yaani nilikuwa nimefungwa akili. Unaelewa? Yaani nilivyookoka alinifunga akili yangu. I was like mad. Yaani siwezi kukumbuka chochote. Unaweza kutoka naona nimekaa hivi, yani kama yani walichonifanyia only God know. Lakini I thank God nilifungwa akili, siwezi kufikiria, lakini mpaka sasa hivi naweza kufungua biashara. Na maana kwamba ni sehemu ambayo niko sehemu ambayo Mungu ananipeleka sehemu tofauti. Unajua unaenda kwenye kanisa, unaona maendeleo yake. Nisingeweza kufungua biashara hii, umeelewa? Nyinyi mnanifahamu kwa muda mrefu. Pretty Kind yule alikuwa anaishi yale maisha nilikuwa naongea kwenye interview, lakini sasa hivi ni tofauti. Means kwamba pale kuna kitu cha Mungu. Mungu yuko pale. Hayo mengine hamna mtu ambaye alikamilika. Kila mtu ana mapungufu yake.
Basi hongera sana na mimi nikutakie kila la heri pia katika hilo. Pretty Kind, wewe ni binti. Najua katika hali yoyote hakuna binti ambaye hatamani ndoa. Nataka kujua katika upande huo, tutegemee ndoa ya Pretty Kind lini? Kwa sababu Pretty Kind jamani hazini tena. Hata hazini.
Kabisa.
Amekwambia ni hayo mambo hapana.
No.
Ehe, uzinzi hapana. Tutegemee ndoa lini?
Yaani kiukweli kila mwanamke anatamani kuolewa, lakini kitu ambacho mwaka last year, kitu ambacho shetani mimi kwa sasa hivi niko mbali kiroho. Kitu ambacho kinaniangusha mimi kiroho ni kizini. Anytime. Yaani kama ulikuwa umepokea upako, katika upako na yaani unajua ile sasa mimi sasa hivi sitaki ule upako nimeupokea mimi na struggle, alafu uje mtu aondoe hivi hivi simple simple. Ya hapana. Natamani kuolewa, lakini wakati wangu ukifika nitaolewa. Kwa sababu ule wakifika ule sahihi hatakuwa na mambo mengi. Inabidi.
Karibu Computronics Center. Sisi ni wauzaji na wasambazaji wa kompyuta aina mbalimbali, mfano laptop, desktop, printer na vifaa vyote vya IT. Vile vile Computronics Center tuna CCTV kamera, vifaa vya video production, bila kusahau cartridge, toner, projector na vifaa vyote vya networking kama vile coaxial cabinet, cabinet server na vifaa vya stationari. Karibuni kwenye branchi zetu zilizopo Samora Street, Msimbazi Street, Kariakoo Uhuru, Uhuru Street na Dodoma. Kwa mawasiliano zaidi tupige simu sasa kupitia namba 0715 9624 06 au 0687 88 11 47. Computronics Center, giving you the right choice.